Kuanzishwa kwa mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani katika mazao mchanganyiko, ni imani yetu kwamba itawanufaisha wakulima wenyewe, lakini pia itaimarisha vyama vya ushirika.
Kimsingi uliweza kusaidia hata halmashauri zetu za hizi tano zilizokuwa zinasimamia mfumo wa stakabadhi ghalani, kwani kiasi cha shilingi zaidi ya milioni 670 ziliweza kupatikana katika tozo mbalimbali ambazo wakulima wamechangia kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani katika ushuru za halmashauri.
Wafanyabiashara wote waelekezwe ni marufuku kusafirisha mazao haya ya mbaazi, soya pamoja na ufuta nje ya mfumo rasmi. Kwa kufanya hivyo, tutawachukulia hatua ikiwemo kutaifisha mali zote ambazo zimehusika na mfumo haramu. Hivyo ni vema kila halmashauri ikatengeneza sheria ndogo za kudhibiti walanguzi wa mazao haya.